Ikulu ya Nairobi ambapo nilikuarifu awali kwamba Rais William Ruto anakutana na miungano ya mabawabu kutoka katika kaunti mbalimbali na ambapo mabawabu hao wanapata nafasi ya kipekee kuelezea changamoto zao moja kwa moja. Hebu tufululize huko sasa tusikie nyie pia yanajiri.
Katika taifa hilo. Kwa hivyo nyinyi hamufanyi tu vile mnafanya, lakini mnasimamia na mnachunga uchumi wa taifa la Kenya. Jambo la pili, kuna familia nyingi ambazo zinapata usingizi kwa sababu ya nyinyi kujitolea. Watoto wanalala, wanaamuka, wanaenda shuleni kwa sababu yenu. Riziki inapatikana kwa sababu yenu. Kwa hivyo tunasema heko kwenu kama wazalendo wa Kenya. Jambo langu la mwisho ni kwamba nawaomba pia muwe private security officers wa kukomesha matamshi ya kikabila. Muwe private security officers wa kukomesha siasa mbaya. Muwe private security officers wa kudumisha demokrasia na haki za kila mtu. Kwa sababu tumeona mara nyingi taifa linaumia kwa sababu watu wamekosa nidhamu na wanaingiza ukabila. Mheshimiwa Rais anachunga Wakenya wote. Anataka tuwe na continuity. Anataka uchumi upanuke. Kamwe tusikubali taifa letu liongozwe na mtu mwenye hasira. Mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi. Mtu anapenda kuchochea. Mtu anapenda kuweka mitego. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tutasimama imara? Tutasimama kama Wakenya? Basi nawaomba msimame ili tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Lero, lero ni lero. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Thank you very much. Ndugu wananchi, private security officers wetu, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo, hamjambo, mambo ati mambo. Basi mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii ya kipekee kuwakaribisha nyinyi nyote kutoka hapa Nairobi na kutoka sehemu zingine za taifa letu la Kenya, niwakaribishe leo hapa State House. Karibuni sana. Karibuni sana. Mnajua pale nyuma kuna watu walikuwa wananieleza eti nimeshukisha heshima ya State House kwa Kwa kuwakaribisha watu wasio na vyeo kubwa kubwa, lakini mimi nimewajibu nikawaambia, sio heshima ya State House imeshuka, ni heshima ya wananchi imepanda, kwa sababu nyinyi ndio mnatuchagua sisi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi wakati tunatafuta kura tunawaambia mambo mengi, tunawaheshimu, lakini saa ile kura imepigwa, wengine wanaanza kuweka viwango. Ndio nikasema mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hapa State House itakuwa mahali ya wananchi wote wa taifa la Kenya. Lakini kusema ukweli, sijawahi kuwa na mkutano mkubwa kama wa leo. Hey, Bwana, leo hapa kuna maneno eh? Kwa sababu officers wangu wananiambia tuko na watu 27,000 hapa, na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Na nimefurahi ya kwamba hiyo mkutano mkubwa wa State House ni wa wananchi wa taifa letu la Kenya, private security officers ambao wanadumisha amani na kuhakikisha kwamba kuna usalama katika taifa letu la Kenya, ndio biashara iendelee, kilimo iendelee, matibabu tupate, watalii watembee. Lazima kuwe na usalama katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru sana kwamba mnajitolea kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba manyumba yetu, makazi yetu, maofisi tuliyo nayo, viwanda.
Bila shaka mtazamaji, ni kikao cha Rais William Ruto na mabawabu wa hapa nchini kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wamekongamana katika Ikulu ya Nairobi, ambapo leo wanapata nafasi ya moja kwa moja kuzungumzia changamoto zinazowakabili. Taarifa hiyo mtazamaji, tunazidi kuifuatilia na bila shaka utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwingineko ni kwamba mradi Nairobi ambapo Rais William Ruto hii leo anakutana na miungano ya mabawabu kutoka katika kaunti mbalimbali, ambapo mabawabu wao wanapata nafasi kuelezea changamoto zao moja kwa moja kwa Rais William Ruto. Ni mkutano ambao unaendelea katika Ikulu ya Nairobi. Bila shaka tutakuwa tunafululiza huko moja kwa moja tusikie ni yepi yanajiri.
Hiyo pesa ambao wamecontribute, can it be given as a credit so that they can be able to get the houses? I know we have reduced deposits. Wakipata hiyo credit, hawa ndio watu ambao wametusaidia kujenga hizo manyumba, na tunataka kila mmoja hapa apate nyumba. Mwisho, Rais, watu wanashinda wakisema huko nje kuwa Nairobi is an opposition turf. Baba alikuwako opposition, but baba hakuwa akiingia elections akisema mimi nataka kuwa opposition. Na saa ile baba alikosa kiti, baba aliingia handshake, baba aliingia nusu mkate, baba akatuacha kwa broad base. Baba anajua umuhimu ya kuwa ndani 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 ya serikali. Sisi kama ODM tunasema tuko ndani na wewe, tuko broad base na tutahakikisha mambo 2027 ni two term. Na hawa wote hapa wako na kura. Kama hamuna kadi, tafuta kadi. Na nyinyi ndio mtapanga security. Hatutatishwa na watu, hatutakuwa na tunatishwa ati tutabaki nje tukishapiga kura. Nairobi will be peaceful. Hatutaki kubaguana, hatutaki kuumizana, Tunataka tu vote, tuingize rais na tuendelee na kujenga Kenya. Asanteni, Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Please, jina tu.
Security guards, hoe! Hebu nisalimieni hivi security guards. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu kutoka Nairobi. Na unajua watu wakiwaona hapa wanafikiria kazi yenyu ile mnajua ni kufungua gate na kuandika number plate na majina. Lakini nyinyi mko na experience miaka nyingi. Mnajua CCTV monitoring, si ndio? Nyinyi ndio mnafanya access, si hizo wasiseme kufungua gate, hiyo ni access control, si ndio? Na mambo nyingi ambayo mmejifunza kazini.
Bila shaka Seneta Karen Nyamu huyo akizungumza kutoka hapa katika Ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto anafanya kikao na miungano ya mabawabu na ambao wanapata nafasi ya moja kwa moja kuelezea changamoto wanazokumbana nazo. Tutakuwa tunarejea huko baadaye tukizidi kufuatilia taarifa hiyo ambapo Rais William Ruto wakati wowote kutoka sasa anatarajiwa kuwahutubia mabawabu hao. Lakini katika taarifa nyingine